Okay, tuko na wakuu wa hii event ya Usafi na Kiba Tabata, na kama unavyoona walivyotupia hadi ID za kipi kinachoendelea hapa Tabata. Brother, mambo vipi?
Safi safi, habari kama kawaida.
Kama kawa. Naona mmewaka sana.
Tunamshukuru Mungu, furaha ipo ya kutosha, amani ipo, ulinzi upo, na tunahamasisha upendo na usafi kama kampeni yetu inavyojieleza.
Furaha ipo ya kutosha. Kwa majina?
Naitwa Abel Matunga, ni mratibu mkuu wa hii kampeni ya Usafi na Kiba Project. Pia ni mwenyekiti makamu wa mmoja wa wadhamini wa hii kampeni, makamu mwenyekiti wa Tabata Welfare Association. Pia ni mwanachama wa kikundi kinaitwa Brotherhood. Pia nipo hapa kama kiongozi wa chama ambao nimewakaribisha viongozi wangu wa serikali. Kwa hiyo nina vyeo na kofia nyingi ndani ya hii tukio.
Okay, na brother hapa?
Kwa majina naitwa Ngwandu Jackson, also known as Jack Ngosha. Ni mmoja wa mratibu, pia ni mwazini katika tukio zima hili la usafi pendezesha Tabata ambalo tupo chini ya mwamvuli wa mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam, vile vile balozi wetu Ali Kiba katika kupendezesha Tabata yetu, ili tuweze kwenda kwa pamoja, vijana, wazee kwa watoto.
Tulitegemea labda kwa hii event tungewaona watu wenye makamu makubwa sana ndio ambao wanasimamia hii event, lakini tulichokuja kupata like surprise, tumekuta vijana ndio wengi Tabata ambao wamejitolea, au nyinyi ndio mmeonekana kuwa viongozi wa hili. Hii iko vipi? Kwa nini vijana?
Mama Samia ametupa fursa. Fursa kwa maana ya ajira, fursa kwa maana ya kuleta mipango mikakati, miradi, na ana support. Na tumeamua kufanya hivi kwa sababu vijana sisi ni nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tumeona hii ni fursa kwetu na tunamsupport mkuu wetu wa mkoa kwa kusafisha jiji la Dar es Salaam, na tumekuwa nafasi ya 6 kitaifa Afrika.
Afrika.
Tumeshika nafasi ya 6. Kwa hiyo tunatamani tuwe nafasi ya kwanza, na kama anavyohamasisha mkuu wetu wa mkoa kwamba jiji lazima liwe safi, kwa hiyo tunahamasisha vijana wenzetu kwa kuonyesha mifano tusafishe jiji, na tumeanzia kwenye eneo letu kwa maana wilaya ya Ilala, jimbo la Segerea, ila kata ni Liwiti. Kwa hiyo tumeanzia nyumbani, na kama influencer na balozi wa Hiari Ali Kiba yuko kwenye hii kata ya Liwiti na ni mkazi wa huku, na yeye ni balozi wa Hiari ambaye ameteuliwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tumeamua kufanya hili jambo tukianzia nyumbani. Kwa hiyo tunategemea kufanya na kumsupport mkuu wa mkoa kwa sababu anafanya kila mwisho wa mwezi maeneo mengine na mengine pale anapotuhitaji. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu kuhamasisha. Na usafi, wanasema usafi unaanzia kwako, kwa maana mwilini mwako, nyumbani kwako, maisha ambayo unaishi jirani, kwenda nje.
Labda niende kwa brother hapo. Kama alivyosema mwenzio kwamba Tanzania sasa hivi tuko nafasi ya 6 kwenye ubora au usafi wa jiji kwa Afrika. Labda mnadhani kuwa huu msimamo wenu au hivi usimamizi wenu unavyoendelea kama hii project mliofanya usafi na Alikiba, je, baada ya mwaka mmoja tukiendelea na his project mnadhani tutakuwa wangapi Afrika?
Tunajiona mbali, tunajiona mbali sana kwa sababu usafi ni kitu kinatoka moyoni. Even me kabla sijaondoka nyumbani katika familia yangu, leo nyumba nzima imesafishwa kwa utulivu, then nikaja kusafisha hapa. Kwa hiyo usafi unatoka moyoni. Kila mtu akilichukua ili kimtazamo wa moyo akafanya usafi nyumbani, then baadaye tukaja kujumuika tukafanya usafi kwa pamoja. Najiona mbali sana, najiona mbali mimi, najiona mbali mwanangu, najiona mbali, nawaona mbali wa Tanzania, nawaona mbali rafiki zangu, naona mbali hata wewe mtangazaji na kuona mbali katika swala hili.
Okay, na hapa tunafahamu kuwa mabalozi wa usafi hapa Dar es Salaam sio Alikiba pekee. Mabalozi ni wengi, lakini labda ambao wanafahamika sana niseme ni Alikiba na Harmonize. Leo mmefanya kazi na Alikiba na mna enjoy kwa kuwa asubuhi tumeona swala limeenda vizuri, kweli mambo yalikuwa yametaradadi. Je, tutegemee kuwaona mkifanya kazi na Harmonize ama vipi?
Actually tumefanya na Alikiba kwa sababu ni mkazi wa kata ya Liwiti ambapo tunafanya hii event. Pia ni rafiki yetu wa karibu. Hatuna ukaribu na Harmonize japokuwa ili jambo au hii kampeni inaendeshwa na mkuu wa mkoa. Wale wameteuliwa Hii ni mipango mikakati ya sisi kumsapoti mkuu wa mkoa na Alikiba kama balozi wa Hiari. Ingekuwa Harmonize ni rafiki yetu, basi tungeweza kumapproach kufanya naye kazi, lakini hatujafunga milango. Kama ataona ina impact na ataona kuna uhitaji wa kufanya naye, tutafanya naye.
Kwa hiyo tutegemee kwamba kila Alikiba anapokuwa anafika kwenye haya masuala ya usafi na nyinyi mtakuwepo.
Yes, kwa sababu sisi wawili sisi kwenye uratibu tuko watu wa tano, kwa maana mimi, huyu ni mweka hazina wetu, kuna wengine watatu, kuna Small Planet director, kuna brother yangu Adam Matunga na Alikiba mwenyewe akiwakilisha Kings Record Music.
Kwa hiyo kuna undugu au ushikaji kati ya nyinyi na Kings Music.
Tuna urafiki wa karibu. Mimi nikijiongelea binafsi, nimecheza naye mpira Muiba miaka kama 7-10 iliyopita. Ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu sana kabla ya mziki, kabla ya kucheza mpira, kwa sababu nimecheza naye mpira. Na ukiacha hivyo, ni mmoja wa washawishi na pamoja na brother yangu yeye kuhamia Tabata. Hata kuja hapa Liwiti kujenga. Kuna urafiki baina yetu sisi na yeye, na kuna vingi ambavyo tunategemea kuvifanya vingi sana.
Je, mpo mmekuja hapa, mmekuja kufanya kazi na Alikiba kwenye hii issue ya usafi na Ali, lakini Ali nje ya usafi ana mambo mengi ambayo anafanya. Tukienda kwenye kazi yake kuu ya muziki, je, tunaweza kutegemea kuwaona nyinyi na Alikiba hata kwenye baadhi ya shows ambazo Alikiba atafanya mwaka huu?
Kwenye upande wa mziki, upande wa show tunamsupport kama mshabiki, lakini ikitokea vitu vya kijamii kama hivi tunaratibu tukiwa nyuma yake. Kwa hiyo kwenye upande wa mziki kuna management yake ambayo ipo na tunaiheshimu na tunakuwepo kwenye matukio yake kama wadau, kama marafiki, kama washabiki. Lakini vikija vitu kama hivi ambavyo tunaweza tukaona kuna fursa ndani yake, tukimshirikisha kwa sababu ni rafiki yetu, ndugu yetu, tunafurahi kwamba anabariki vile vitu ambavyo tunazungumza naye.
Okay, tukitoka kwako labda tukienda pale kwa kiongozi mkuu, tumeambiwa wewe ndio mtunza fedha. Ni ugumu gani unaokutana nao katika hizi kazi zenu mnazofanya as brothers, na wewe kama mtunza pesa, maana tunajua unatunza kibunda kikubwa sana.
Changamoto ni chache za kibinadamu, kwa sababu hauwezi ukawa umepewa huu wadhifa ikiwa shule hakuna. Kwanza shule ipo, tutafungua makabati, tutayafunga, ya vile vile uaminifu. Pia haijanipa changamoto kubwa kwa sababu ili swala limefanyika kiupendo sana. Waliotoa wametoa kiupendo, waliotoa wametoa kwa uaminifu, kwa sababu wengi ni brothers and sisters tumekuwa nao, wananielewa, nimeelewa katika maadili mema. Vile vile napenda maendeleo, napenda kitu kinachofanyika ambacho ni chanya kwa maendeleo yetu sote. That's all, maana unaona mziki unalia vizuri, majukwaa yako vizuri, kila kitu kiko vizuri, ni kwa sababu ya elimu na uaminifu, wananiamini mdogo wao.
Okay, tukiachana na hayo basi naomba niende kwenye swala la kumalizia. Wapo wadhamini wengi tunawaona kwenye hili bango la Usafi na Kiba Project, lakini tumeona nyinyi mmewaka sana kwa t-shirt nyeupe ambazo zina blue na weusi ndani yake, zimeandikwa Small Planet. Why Small Planet? Sio Neka, sio 360 Landscaping Limited na wengine.
Kwa kuanza na mimi, tunawadhamini takriban 19.
Yeah. Okay.
Na nikianza kuwataja naweza nikamtaja mdhamini mkuu ambaye ni Small Planet, kuna Neka Logistics Limited, kuna Masauti Entertainment, kuna Kitambaa Cheupe, kuna Kites Lounge, kuna 360 Landscaping, kuna Lumaka Company Limited, kuna Mohamed Enterprises ambapo mimi ni mwajiriwa wa huko, ambao tumeleta maji bure hapa kwa ajili ya kufanikisha hili zoezi.
Tanzania
Pia kuna Tabata Runners, kuna Tabata Welfare Association kwa maana ya TWA, hiki ni kikundi ambacho mimi ndani yake ni makamu mwenyekiti. Kuna AXA Security, vijana wenzangu ambao ni kampuni yao ambao leo wametuimarishia ulinzi, wametuletea walinzi almost 15 na mbwa wawili wakubwa kwa ajili ya security. Kuna Tabata Hotel iko hapo Tabata.
Tunajivunia Tabata ina wadau wengi ambao wanasupport hili jambo. Tuna Beta Bakery, brother yangu kabisa, na hili jambo ni la kijamii la hiari. Tulikuwa tuna approach kwamba tunamsupport mkuu wa mkoa na Alikiba kwa maana ya balozi wa hiari. Tusupportini sio financially, tusupportini vifaa. Kwa hiyo tulikuwa tuna approach mmoja baada mwingine, na hao wametusupport kwa vifaa, na uliona pale asubuhi tulikuwa tunazindua na tukiwa na mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa jiji, tumevigawa, vimeenda kata baada ya usafi, vimeenda kata Liwiti kwa sababu usafi umefanyikia Tabata. Lakini ukiacha hivyo ni kwamba sisi vijana tunatafuta fursa. Sisi vijana tumeona kwamba tunakubalika kwenye jamii, tunaweza kuisaidia jamii kwa kujitoa, na hata hao waliosupport wamesupport kwetu, wamemsupport Alikiba, wamemsupport mkuu wa mkoa kwenye kampeni yake. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha vijana wengine ambao wanaamini kuna fursa, wanaamini wanaweza kusapoti. Huu ni mwanzo, tunategemea kufanya hizi project nyingi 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 ndani ya Dar es Salaam na ikiwezekana Tanzania nzima kwa ujumla.
Okay, kaka mtunza hazina, labda tungetaka kujua swali la mwisho kabisa. Hapa tumeona watu ni wengi, vinywaji vipo vya kutosha, vyakula na mambo mengine kadha wa kadha. Je, kuna watu maalum wako hapa wanakunywa na kula bure?
Lengo lingine la event kama hii baada ya usafi ni wafanyabiashara waweze kutangaza biashara zao, vile vile wapate fursa ya kuweza hiyo chanzo cha mapato. Kwa most of the things ambavyo naviona hapa ni vinauzwa, lakini vile vile kuna vitu ambavyo watagaiwa watu kwa ajili ya kutangaza biashara zao.
Napenda kuambia vijana wenzangu ambao wananitazama kwamba fursa zipo, tujitume, tutengeneze uaminifu kwetu sisi na kwa jamii. Fursa zipo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametuheshimisha leo, mkuu wa wilaya ametuheshimisha, mkurugenzi wa jiji ametuheshimisha na wadau ambao wamesapoti hii kampeni. Kwa hiyo vijana wenzangu, fursa zipo, kazi zipo, tujitume, tupambane, tudadavue kwamba fursa zipo. Tusikae tu nyumbani kulalamika. Mheshimiwa Rais wetu anasapoti vijana, ametoa ajira, tumeona juzi ametoa Royal Tour. Kwa hiyo ni jambo ambalo litaingiza kipato kwenye nchi, kuleta watalii, kuleta fedha za kigeni na kadhalika. Nchi yetu ni ya amani, ni ya upendo, na mkuu wetu wa mkoa anatuizidi kuimarisha ulinzi na usalama. Kwa hiyo nawahamasisha vijana wenzangu, ukiacha hii Usafi na Kiba project kwa sababu imebeba activities kama nne, ikiwemo usafi ambao tulifanya asubuhi, kulikuwa na fun run kwa maana mbio fupi, lakini sasa hivi kinachoendelea kuna burudani ya mpira ya miguu. Baadaye kutakuwa na burudani ya muziki ambapo Kiba na wadau wake ambao upande wa wanamuziki amewaalika watatuburudisha. Lakini pia leo kuna activities kubwa. Tuna finali ya UEFA Champions League. Tutaangalia hapa, DStv wametudhamini hapa. Lakini pia kuna watani wa jadi Simba na Yanga wanakutana Mwanza. Kwa hiyo pia tutaangalia hapa. Kwa nasisitiza watu wote waendelee kuja, burudani bado zinaendelea, waje, tukio halijaisha. Tupo hapa mpaka saa 6 usiku.
Asante.
Tunakuomba subscribe, usisahau kushare, kulike na kucomment.